Liwa ngoma mwanangu naicheza peke yangu, nimezaliwa mama msekeni we awe mama msekeni we awe na nimezaliwa mie na ndugu zangu, nimezaliwa ngoma mwanangu nacheza peke yangu, nimezaliwa. Nimezaliwa mie na ndugu zangu, nimezaliwa ngoma mwanangu nacheza peke yangu, nimezaliwa. Sasa kama kuna kile kingine
Hiyo shughuli ya mwanangu hiyo. Hiyo shughuli ya mwanangu mimi nakwambia shughuli weje nakukera.
Ha?
Mimi kusimulia shughuli ya mwanangu nakukera.
So unanikera mzee wangu, yaani da. Hapa nilipo nina majonzi.
Yapi? Yapi tena? Yapi? Yapi? Nini?
Msiba.
Umefiwa?
Ah, kijana mwenzetu ndo kashatutoka hivyo. Ah.
Njoo, njoo, njoo. Njoo, njoo. Nani? Nani huyo?
Si yule Dani yule.
Dani, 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 Dani. Ah! Yule wanamuita Dani mtu safi. Aya we. Ah, kipenzi cha wana wanasema. Bwana we.
Mtoto mdogo kweli rafiki yangu.
Alikuwa naumwa?
Au mwe wapi?
Nini nini nini? Jamani.
Wewe acha tu maisha.
Wewe nani kakwambia?
Maisha yako fair. Ah, mimi kutana na Kevo ndo kanipa hiyo habari. Mimi nikaona Kevo labda bangi zake tu.
Mlevi yule, na katika watu ambao hutakiwi kumwamini yule baba ndevu tu ndo zile ziamini kwa sababu ziko kidevuni kwake. Muongo yule. Ah! Watu wafupi wana shida sana. Muongo yule baba. Wewe umethibitishaje?
Napita kwao pale ndo nakuta turubai.
Hujauliza, isije kwa kipaimara wewe.
Hamna, sio kipaimara.
Wameweka viti nje.
Viti nje watu wana
Kisahani, kidaftari au msiba.
Wewe acha tu.
Msiba huo. Na umefika mpaka pale wamekwambia bwana ndani.
Dani ameniambia Dani.
Ii, maskini we, sipati picha mama. Ai.
Na ukiangalia juzi tu nilikuwa naye. Juzi hapo nilikuwa naye Dani. Hivi kwa nini vitu vinatokea kama hivi?
Hapo utakiwi kulaumu sana. Sisi wenye imani tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi wenye imani. Wengine wenye imani kama sisi huwa wanasema Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Wengine ambao wao wanaamua tu wanasemaga kazi ya Mungu haina, sijui unaelewa.
Makosa.
Kuna wengine wanasema tumezaliwa kwa udongo, tutarudi kwa.
Udongo.
Inatakiwa tufikie mahala tuheshimu kazi ya Mungu, tusiingilie mipaka ya Mungu. Kama tulikubali kuzaliwa bila matakwa yetu, basi ana uwezo wa kutuchukua kwa matakwa yake, kwa sababu yeye ndo aliamua wewe uwe mtoto wa mama fulani, mimi nizaliwe na mtu fulani. Mungu ndo aliamua hivyo. Kwa hiyo sisi hatujui muda, wakati wala saa tutakayoondoka. Tunachotakiwa sisi ni kumuomba Mungu, kumnyenyekea, kumwabudu, ili mradi hata muda wetu unapofika tuondoke kwa amani. Kunung'unika, kulia, kuhuzunika ni kumkosoa Mwenyezi Mungu. Alichokifanya ni makosa, si vizuri hata kidogo, hata kidogo, hata kidogo, kwa sababu sisi wenye imani tunasema msiba ni ibada. Kama unavyoona kuumwa, kuumwa tunakumbushwa kwamba Mungu yupo, na ndio maana mtu ukiumwa, cha kwanza kabisa utamlilia mama yako, utamkumbuka Mwenyezi Mungu kwenye kuumwa, ibada ile. Na ndio hivyo hivyo kufariki.
Sawa, ujue mzee wangu mimi nimekuelewa maneno yako, Lakini hivi si unampata yule kijana alivyokuwa anajishughulisha, alikuwa anapambana.
No, sasa wewe ndo maana nasemaje, Mungu anamchukua amtakaye na anamuacha amtakaye. Mungu wetu apendelei. Mungu apendelei. Serious, wewe una jema lipi mpaka leo umeachwa? Una jema lipi? Una jema lipi? Lakini yeye anakuona kuna umuhimu wake. Imani uliokuwa nayo wewe hakuna mtu yote anaiona. Ibada unazofanya wewe hakuna mtu yote anayejua.
Sikiliza, yule marehemu Dani alikuwa mtu wa kujishughulisha, sawa bwana.
Ndio, ndio.
Na hapa juzi juzi tu hapa ndo kapambana mtoto watu mpaka kafungua duka lake. Umeona bwana, kafungua kiduka hapo hapo, kafungua kigereji, sijui umenielewa, ambacho anatengeneza nini mabodaboda.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Mashariki nzima hakuna kijana aliyejitoa kama yeye, sijui umenielewa vizuri.
Ah, we yule baba baba kipenzi cha watu yule.
Sasa kwa nini mtu kashaanza kabisa kufikia kwenye level fulani ya mafanikio, hata mama yake aanze kufaidi, ana wadogo zake wale wakina Deu wakina nani waanze kufaidi, leo hii mtu kaondoka, mtu kama yule.
Yule kipenzi cha watu. Mungu ana taratibu zake. Akiziba kushoto, kulia anaachia.
Mimi nakataa hiyo.
Ah, sasa wewe ukikataa usipingane na taratibu za kimungu.
Anaondokaje kijana mdogo kama yule? Hivi kweli kuna wazee wangapi hapa mtaani? Hivi kweli alishindwa kuondoka mzee Nanga? Mtu kama wewe umekula chumvi kibao, umeishi miaka mingi, umepitia misukosuko kibao. We leo ukiondoka kuna hasara gani? Si hasara hamna. Ili mradi tu mtu kama wewe ushajenga tayari, una nyumba yako, una wapangaji wako, kwamba kuna vitu wewe tayari ushavipata. Mtu kama huyo akiondoka sawa. Kuna wazee wangapi hapa mtaani? Sijui kuna mzee Juma, kuna mzee Gembe.
Weje, weje, weje.
Yaani wazee wewe na wale rafiki zako wote, kwamba mtu mmekula chumvi, hata ikifika stage watu mnaondoka inakuwa safi, ila sio anaondoka kijana mdogo hivi, hiyo inakuwa sio kweli.
Weje una uchungu eh?
Na uchungu sana inaniuma. Kwa nini vijana tunapotea kama hivi afu wazee kama nyie bado mnaishi? Inakuwaje hii?
Umerudia hiyo, umerudia mara pili. Umerudia mara pili hiyo.
Kweli tena bora apotee mzee. Hivi kwa mfano wewe leo mtu unaondoka, kuna hasara gani?
Ah, we baba umezamilia wewe.
Kuna hasara gani?
Je, umezamilia.
Wewe leo mtu unaondoka. Mi kwa kweli nimekaa hapa nafikiria, naona dunia haiko fair. Ila sawa, tumwachie tu Mungu.
Wewe umekaa hapa ufikirii msiba Dani. Wewe hamna ufikirii msiba Dani.
Naufikiria Dani mwanangu mimi.
Kuna vitu unafikiria. Wewe msiba umekuuma, kuna vitu unavifikiria. Nimeona hilo. Wewe unafikiria ni wazee wangapi wapo na hawajafariki. Tayari ushaweka hadi kwenye orodha, itakiwa aanze mzee Nanga, aanze mzee Gembe, aanze
Yaani wewe na kundi lako, hemu fikiria wewe, mzee Gembe, mzee Marco, sijui mzee nani, wale mnaokaaga pale kijiweni ni watu ambaye wakongwe. Kwa mfano watu mnaondoka hata mmoja wenu au wawili watatu, inakuwa bora kuliko vijana eti hapa mtaani.
Kwa hiyo inaonekana kama sisi tumeshika roho za watu. Yaani sisi tumekaa nafasi za watu.
Ameana nazungumza.
Wewe unashindwa kusema lugha nyepesi, sisi wanga.
Anyi.
Hiyo ndo lugha nyepesi utakao uongee kwamba sisi wanga. Kwa sababu sisi sio binadamu wa kawaida. Kwa nini vijana wanakufa sisi tupo? Si ndio pointi yako ya msingi?
Yaani kwa nini vijana wanaondoka afu wazee wapo?
Nimekuelewa, nimekuelewa.
Mimi yani sio kama labda
Kuelewa. Ndio, ndio, nimekuelewa. Ah, pole sana. Je, una uchungu sana. Pole.
pole, acha.
Mimi nimekuelewa sana.
Vijana tunapotea. Yaani kaanza yule, kaanza Mkongo, HK, bado Dani. Wote hao vijana tu. Kijugu. Afu ukiangalia timu mzee Nanga yule, mzee Gembe yule. Haki ya Mungu.
Huo msiba washazika tayari au bado?
Nimesikia kesho, sijui kesho kutwa ndo anaweza akasafirisha bana.
Wanasafirisha eh? Ah, see. Basi ungeungana na msiba.
Sema si tutaenda.
Hapana, ungeungana na msiba. Mimi nitakuongezea nauli, utaungana na msiba. Safirisha.
Umeenda huko Msanga kwa bwana.
Safirisha. Safirisha msiba. Mimi nitakuongezea nauli, safirisha msiba.
Mimi nashukuru mzee wangu.
Safirisha.
Bora tu nikamzike rafiki yangu afu mimi nirudi. Tujue mambo yanaenda. Si.
Safirisha msiba. Safirisha msiba. Mimi nitakachokusaidia vyombo nitapeleka kwa bibi yako pale Bingaweja yule.
Vyombo.
Vyombo vyako vyote, sufuria zako, sijui ndoo zako za maji, mimi nitazitoa kwa gharama zangu. Msiba umenigusa huu.
Yaani kama wewe ulivyokugusa msiba, mimi mwenyewe msiba umenigusa. Nitaita gari, tutapakia vitu vyako, nitawachukua washushaji ambao ndo wabebaji, tunapeleka kwa bibi yako. Hapa watavipakiza, pale watashusha na watavipanga. Kwa hiyo ukirudi msibani unafikia kwa bibi yako. Sawa sawa?
Sasa kwa nini?
Jamani je, mimi si kwangu hapa.
Sasa kule kwa bibi wakati na mimi nina kwangu hapa.
Hapa sio kwako, hapa kwangu mimi.
Nimepanga hapa.
Hapana, ndo sitaki mpangaji. Yaani mimi siwezi kukaa na mpangaji ambaye muda wote anageuka Israeli, haiwezekani kwa kweli. Yaani mpangaji wa design hiyo mimi sitaki. Mpangaji kutwa kucha unakaa unazungumzia kifo tu cha mzee Nanga, kifo cha mzee Nanga, mpangaji wa design gani we mpangaji Israeli?
Huo si mfano faza.
Mfano wako wa vifo sitaki kwangu mimi. Kuna siku unajua mifano isipotokea unatamani reality uifanye mwenyewe. Sijui unanielewa? Kwa sababu wewe mfano sitaki. Yaani kila ukitoa mfano utokee, kila mfano utokee, utafanya reality ndio utakaochukua kisu chako. Mie sipo. Utaona kisu baba, si utakuja na kimto chako. Pumzi hakuna, nimededi. Utakuja na vinyama vyako, mimi unaniwekea sumu aka nimeondoka, baba sitaki.
Au ule mfano mzee.
Na marufuku kukaa nyuma huku. Marufuku kukaa nyuma. Inawezekana huku ndo unapanga mipango thabiti ya mimi kuondoka.
Mimi nilikuwa nahuzunika hapa.
Je, umepanga kule mbele? Ungekuwa unakaa kule mbele, kwa nini unakaa huku uani? Huku uani unafanya nini?
Hapa nilikuwa nahuzunika.
Kwa nini uhuzunike nyumbani kwangu? Hii nyumba ina msiba? Msiba uko wapi?
Kule.
Kwa nini usingeenda kule? Wewe kuna mipango unapanga, je unahama? Na sio unahama tu, naenda polisi na kufungulia kesi. Naenda kesi tu ya kutaka kunizuru.
Sasa kesi ya nini mzee wangu? Mimi nimekuzuru.
Wazo. Yaani unanizuru kwa mawazo, kwa sababu huwezi ukataka mimi nife kwenye mawazo yako. Hiyo mbaya. Hilo ni shambulio, shambulio la hisia, hilo ni shambulio la hisia. Wewe umefanya shambulio la hisia. Haiwezekani mimi uniataki kwenye hisia zako.
Sasa umesikia mzee Nanga?
Unaama.
Tuje tu kwenye hali ya kawaida. Yale ni mazungumzo.
Ndio maana nasemaje, katika mazungumzo yako uliyozungumza nimeelewa, na mimi nimezungumza mazungumzo yangu, na kuomba baba wewe nielewe. Unaama.
Basi tufanye nimeteleza.
Hakuna cha kufa, hujateleza wewe umeanguka. Hujateleza wewe umeanguka kabisa, na kama hujavunja mguu sijui.
Naomba uniinue, nisamee.
Unaama. Nini?
Nisamee.
Wakukusamia Mwenyezi Mungu nafikiri mie tena? Aka, mimi hujanikosea chochote. Wewe unataka mimi nife baba wewe, siku moja mimi nitakufa, watu wataniimbia kila kitu, aka nitazikwa mimi, ila sio hivyo unavyotaka kuniua wewe, wewe baba utaniua. Kuna vitu vingine havitokei, ila aliwazalo mjinga litatokea. Kwa sababu wewe kila siku unawaza mzee Nanga, mzee Nanga, mzee Nanga, kuna siku nitakufa ili wewe tu roho yako isuzike.
Mzee Nanga.
Hapa unahama na sikuone hapa.
Uko serious kweli faza?
Mimi sina matani na wewe, mimi mtani wangu wewe.
Mimi nimefiwa ujue.
Mimi mtani wangu wewe. Sasa kumbe mimi sina matani na wewe, wewe unahama. Mimi ninachokusaidia wewe unasafirisha msiba, mimi nakuchukulia vyombo hapa navipeleka kwa bibi yako, unahama. Shida nini?
Sasa unaniambia maneno hayo, mimi nina majonzi kweli mzee Nanga?
Majonzi uliokuwa nayo wewe, majonzi ya kwangu mimi zaidi. Yaani wewe una majonzi umefiwa, lakini ndani ya kufiwa wewe unawaza na mimi nife. Sasa hayo majonzi ya nani makubwa? Wewe uliyefiwa au mimi kufa mwenyewe? Nani mwenye majonzi hapa? Wewe unataka nife mimi?
Wewe huwezi yaani sio kama
Hakuna, sio swala siwezi, wewe ushapanga kwa sababu ni mara kibao umenitajia, si kuna HK, kuna Kijugu, si kuna nani, kuna huyo Dani. Wote hao vijana, kumbe bado unanihesabia kafa HK, unanihesabia mimi bado nipo.
vijana hao.
Kafa sio Kijugu, unanihesabia mimi nipo. Dani anaondoka, unanihesabia mimi nipo. Mimi mwanga. Mie kumbe nife.
Yaani ule
Unaama. Unaama. Unaama.
mzee Nanga. Mzee Nanga.
Nimefiwa na
Yesu!
Nimefiwa na nama.
Jesus is Lord.